Maandiko yanasema kwenye hiyo Mathayo 13 kuanzia mstari 24, kuna mtu alienda alipanda shamba, akapanda ngano kwenye lile shamba. Alafu alivyoondoka alikuja mtu akapanda nini? Magugu. Now, nataka nikuonyeshe kitu fulani kizuri. Hallelujah. Fikiria hivi. If you catch this, unatakiwa uelewe hiki kitu. Bwana sifiwe. Mtu amepanda shamba lake, ngano zikaota. Adui anapoliangalia lile shamba linamkasirisha, linamtia wivu. Njia rahisi kabisa ni kwenda kuzing'oa zile ngano au akazipulizie sumu zife. Lakini badala ya kufanya hivyo, maandiko yanasema akachukua magugu akaenda akayapanda kwenye zile ngano. Why? Kazi ya magugu, nitakwambia kwa nini alifanya hivyo. Nitakwambia kwa nini. Kazi ya magugu ni kuzidhoofisha mbegu, ni kudhoofisha ngano zisitoe ustawi wake kwa ubora wake. Magugu hayaui kabisa ngano. Haleluya. Magugu hayaziui kabisa ngano, hayaziondoi, zinakuweko. Lakini zinapokuwa na kutaka kuzaa, magugu yanahakikisha hizi ngano hazitoi uzao wake kwa nguvu, hazifikii maximum potential yake. Angeweza kwenda kung'oa zile ngano, lakini did you know, kama angefanya hivyo kila mtu angejua kuna mtu amekuja amefanya hivi, na yeye hataki ajulikane kwamba ni yeye. Kwa anachofanya, anakuja kupanda magugu. I hope unajua kwamba magugu hayahitaji kupandwa ili yaote, yanaweza hata kujiotea yenyewe. Kwa anakuja anapanda magugu ili atakavyoota na zile mbegu zikashindwa kuzaa vizuri, badala ya watu waanze kutafuta ni nani aliyefanya hivi, wayanyoshee vidole magugu. You're not getting my point. Hallelujah. Aking'oa tutajua ni mtu. Aking'oa zile mbegu, aking'oa zile ngano, tutajua ni mtu, tutamtafuta. Tutaanza kufanya naye vita. Kwa anatafuta namna ya kuleta madhara yale yale kama ambavyo angeweza kuzing'oa, lakini anataka zibaki, lakini azidhoofishe, ila anataka kupitia mlango ambao hataonekana kuwa ni yeye. Tukiyakuta magugu tutasema magugu yanajioteaga tu yenyewe. Hayakuota yenyewe, yalioteshwa na mtu. Namna ya kwanza ni shetani kuwazuia watu kuingia kwenye ndoa. Lakini muda unavyozidi kwenda watashtuka. Watasema, huyu ni shetani huyu. Kwa namna ya pili atawaruhusu waingie, lakini atawapandia gugu. Oh. Namna ya kwanza ya kufinya uchumi wao ni kuwazuia wasipate kazi, ni kuwazuia wasianze biashara. Lakini ikiendelea hivyo kwa muda mrefu watu watashtuka. Kwa anaweza kuwaruhusu wakaanza biashara. Anaweza kuwaruhusu wakaanza biashara, lakini atahakikisha kwenye hiyo biashara anapanda gugu. Remember, kazi ya magugu ni nini? Kuzidhoofisha ngano zisizae kwa ubora wake. So tunao watu ambao sio kwamba hawaanzi vitu, wanaanza vitu, lakini havileti matokeo kwa ubora wake kama ambavyo vingeweza kuleta kama kusingekuwa na magugu. Oh, I'm teaching you something very deep hapa. Watu wa Mungu, kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yetu Alafu tunavipa maelezo ya kibinadamu. Hatufikiri kwamba ni shetani. Tunasema ni hali ya uchumi wa dunia nzima. Tunasema whatever. Tuna explanations nyingi sana, tuna maelezo mengi sana ya kujustify kazi za shetani. Tunazificha, tunazipa maelezo ya binadamu. Did you know kuna ndoa ngapi zinazama leo? Na ukienda ukiangalia mioyo ya hao wanandoa, ukiambiwa wakuambie kwa nini ndoa zao zinazama, wengi hawatakutajia shetani. Watakutajia mwenzangu ana 1 2 3, mwenzangu sijui nini na nini. Go sikiliza maelezo ambayo watu wanakupa. Meanwhile, ukiwauliza kwani hii ndoa ilianzaje, nakwambia Adam na Hawa kabla ya anguko tulikuwa ndo sisi. Ikawaje? Hawawezi hata kukuambia ikawaje. Mwenzangu tu alianza kubadilika. Hamna mtu anaanza tu kubadilika. Gugu lilipandwa kwa huyo mtu. Na badala ya wamuone shetani, wakaona sababu za ubinadamu kwa nini hayo mambo hayaendi vizuri. Are you hearing what I'm saying? Ayubu hali yake jinsi ilivyobomoka ndani ya muda mfupi, akapoteza kila kitu. Watu wa taaluma wangekuwa na maelezo ya kukupa. Wale wanyama waliopigwa na radi, radi na maelezo ya kisayansi nyie. We, radi na maelezo ya kisayansi. Ayubu amepigwa na majipu, majipu yana maelezo ya kisayansi. Hamna kilichomtokea Ayubu ambacho hakina maelezo ya kisayansi. Kama angeenda hospitali wangemwambia haya majipu ni matokeo ya damu kuchafuka. Vitu vikiwashinda muwe mnasema vimewashinda jamani. Damu ikichafuka huwa inapelekea, na tungekubaliana nao. Ngoja nikwambie changamoto yake ingekuja wapi. Let me tell you. Changamoto ya Ayubu kama angeenda hospitali, na nataka kuamini labda alienda kwa sababu Ayubu alikuwa ni tajiri. Kama kuna siku utaenda hospitali, basi uende hospitali nzuri, kwa sababu una hela. Hospitali unaenda hospitali hazina hata daktari. Daktari hayupo mpaka wiki ijayo. Hiyo ni hospitali. Daktari hayupo mpaka wiki ijayo. Hii wiki nzima inakuwaje? Praise the Lord. So listen to me. Kama Ayubu angeenda kwa daktari kumwambia hali yake, angediagnose. Oya, hilo ndo lenyewe ni diagnose. Hivyo hivyo tu. Kama angeenda kwa daktari, daktari angemwambia hili tatizo lako Ayubu limetokana na mchafuko wa damu, angempa dawa. Ninakuhakikishia hiyo dawa isingetibu tatizo la Ayubu, kwa sababu halina chanzo cha kimwili, lina chanzo cha kiroho. Hauwezi kutumia vitu vya kimwili kutatua changamoto ambazo zina chanzo cha kiroho. Tatizo lenye chanzo cha kiroho linakabiliwa kwa namna ya roho. Nguvu ya kiroho ya juu ndio inaweza kunyamazisha nguvu ya kiroho ya chini iliyoleta hilo tatizo. Saa hii chochote ambacho kimeinuka kwenye maisha yako na kina chanzo cha kiroho kivunjwe katika jina la Yesu. Kivunjwe katika jina la Yesu. Kivunjwe katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako saa hii. Pokea mpenyo wako saa hii. Pokea uhuru wako saa hii. Pokea mpenyo wako saa hii. Chochote ambacho umestruggle nacho na ukafikiri ni cha kimwili, in the name of Jesus, Uhuru wako ukufikie right now. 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 Tunaenda zaidi ya nje, tunaenda ndani. Tunaenda mahali pa roho. Tunaenda kwenye kiini cha hilo tatizo. Uwe huru kwa jina la Bwana. Uwe huru kwa jina la Bwana. Uwe huru kwa jina la Bwana. Shatakayamandelegobasakatayabala. Hatukosi kuzijua hila zake. Amejificha yaonekane ni ya kimwili, hapana, ni ya kiroho. Shetani, toa mikono yako michafu. Toa mikono yako michafu. Toa mikono yako michafu. Katayakapala mangadelego basakatakabalaba. Anasema kila pando ambalo Bwana hakulipanda nitaling'oa. Saa hii kila pando la adui kwenye maisha yako, kila gugu la adui kwenye maisha yako lingolewe in the name of Jesus. Lingolewe in the mighty name of Jesus. Lingolewe in the mighty name of Jesus. Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kiti chako.